أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Ndugu Waislamu, leo tupo hapa kwa ajili ya kukitaja kisa cha Mi'raj na Isra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu wameibuka kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume ambaye hakuwa na miujiza, na hii ni challenge wanaiona kwamba ni challenge nzito kwa Waislamu, na kila kukicha wanawataja mitume wengine wanaowaamini wao, wakimtaja Muhammad wanasema hakuwa na muujiza hata mmoja. Lakini ulimwengu wa Kiislamu unazo hadith mutawatir allati balaghat fi sihha fi qimmatin min as-sihha. Zipo hadithi zinazoitwa mutawatir zilizokuwa sahihi mno, zinaeleza miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaosema kwamba Mtume Muhammad hakuwa na miujiza, hebu leo watu wazime masikio yao kidogo wapate kuona miongoni tu mwa miujiza mingi aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema, hanat yawman min al-ayyam salatu al-asr, siku moja ilikaribia sala ya alasiri. Walam yakun hunaka ma'un natawaddau bihi, na hatukuwa na maji ya kutawadhia kwa ajili ya kutekeleza sala ya alasiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa na sahaba, hatuna maji ya Rasulullah tupate kusali salatu al-asr. Mtume akasema, ituni biina'in, hebu nileteni chombo. Watu wakaleta haraka chombo kilichokuwa na maji machache mno, hata mtu mmoja hawezi kuzitawadha zile nguzo sita za udhu kwa maji yale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Anas ibn Malik, wa akhadha yad'u asabi'ahu fi ina, Mtume akaweka vidole vyake ndani ya chombo. Wa akhadha alma'u yatafajjaru min baini asabi'i nabi sallallahu alaihi wasallam, maji yakaanza kutoka kutoka katika vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio hadithi hii tu, hii ni hadithi ya Mali Anas ibn Malik, iko hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Anas ibn Malik, hii hadithi yake mbali, anasema tulitawadhia maji yalikuwa yanatoka katika vidole vya Mtume, na tulikuwa wangapi siku hiyo? 300 rajul, watu 300 wametawadhia maji yametoka kutoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jiulize, tanki lake lilikuwa wapi la maji yale? Alikuwa anayatoa wapi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alafu wanatokea watu from nowhere wanasema hakuwa na miujiza mtume wenu kama vile Isa. Maji yanatoka katika vidole vya mikono ya Mtume. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, yauman, siku moja, iftaqadna alma, tulitafuta maji, tukamwendea Mtume tukamwambia Rasulullah, tunataka maji kwa ajili ya sala vile vile. Mtume saa salam akaitisha chombo kama alivyoitisha katika hadithi ya Anas ibn Malik. Baadaye Mtume akaanza kutia vidole vyake katika chombo, wa akhadha alma'u yanbu'u min asabi'ihi asharifa, maji yakatoka katika vidole vyake. Kisha akatangaza Mtume katika hadithi hii, akatangaza akasema, hayya ila alwudu walbarakatu min Allah, haya njoni mutawadhe na baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud anasema fa akhadhtu ashrab kathiran min alma, nikaja nikayanwa maji yale kwa wingi. Kwa sababu ya nini? Leo la Mtume anasema albarakatu min Allah, maji haya ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikayanwa maji kwa wingi ili nipate baraka zile kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatupo kuelezea miujiza mingi isipokuwa nadokeza tu kwamba muujiza mkubwa ni hadithatul Israi wal Mi'raj. Ma maana al-Isra? Al-Isra hiya rihlatun ardiyatun. Isra maana yake ni safari ya ardhini, Ilianza kutoka Masjidul Haram ikakomea Masjidul Aqsa. Na Mi'raj ni rihlatun samawiyatun, ni safari ya mbinguni, ibtadaat min baiti almuqaddas ila ma fawqa sidratil muntaha. Hii ndio safari yetu ya leo tutakayoeleza hapa kwa mukhtasari mno, lakini tutapata ndani yake vitu vilivyotokea siku hizo. Isra wal Mi'raj ni thabitun min alkitabi was sunna, imethubutu katika kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa amma fi alkitab faqad waradat fi surati al-Isra, ndani ya sura Bani Israil ambayo imeitwa suratul Isra, Mwenyezi Mungu kaanza kwa kuizungumza safari hiyo, akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Hii ni safari ya nini? Ya Isra. Iko wapi Mi'raj? Mi'raj iko katika suratul Najmi idha hawa thumma dana fatadalla, mpaka mwisho wake pale inaelezewa Mi'raj nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika kitabu. Ama katika sunna zipo hadithi za Bukhari na Muslim zilizoeleza kwa urefu mno habari ya kisa cha Isra na Mi'raj. Kwa hiyo la shakka anna hadhihi alqissa sahiha fi ghayati siha. Hatuelezi khurafati hapa, tunaelezea kisa kilichothubutu kutoka katika kila kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha kuna watu wanasema kwamba Mi'raji haikuwa isipokuwa ilikuwa manaman, ilikuwa ni usingizini tu, Mtume kakaa akaota, anaona kwamba anapelekwa mpaka juu ya mbingu saba. Na wana hoja zao wanachuoni wanaosema hivi, lakini iko hoja nzito ambayo inaeleza kwamba Mi'raji ya Mtume haikuwa usingizini, bali ilikuwa yaqadatan, ilikuwa yuko macho Mtume. Wa usriya thumma urija bijasadihi wa ruhihi ma'an, na alipelekwa Mtume akiwa na mwili wake na roho yake, akiwa macho hakulala. Na hii ndo hoja nzito na dalili zao ni nzito vile vile. Wanasema ingelikuwa ni usingizini, Mwenyezi Mungu asingesema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye kwamba, kwa sababu hadithi hii ni nzito, mtu akiisikia kwamba Mtume kenda mpaka mbinguni ndani ya nusu ya usiku, wala sio nusu, baadhi tu ya saa za usiku, mtu ataona hichi kitu hakiwezekani. Lakini akisikia nani alofanya habari hii, subhanalladhi, alofanya habari hii ya kumpeleka Mtume ni yule alotakasika na kila sifa mbaya na pungufu. Akishajua huyu ndo aloialika safari hii, basi hapo hapo tayari ajabu inaondoka. Sababu Arabu anasema idha urifa sabab batula alajab, ikishajulikana sababu nini, ajabu inaondoka. Ikishajulikana nani aloifanyisha safari hii ni Mwenyezi Mungu. Innama Mwenyezi Mungu amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Akitaka jambo lake kuwa inakuwa. Kwa hiyo ingelikuwa ni usingizini, ni kitu cha kawaida mtu kuona ndoto za kiajabu ajabu. Unaweza kuota umeishika mbingu hasa ndo umekwenda kweli. Sasa kama Mtume kaota, ingekuwa hakuna haja ya watu kumpinga kwamba hukwenda wewe Muhammad. Ingekuwa haraka haraka watu wangemwamini, kwa sababu usingizini unaweza fika mbali mpaka ukajiona umepasua mbingu umekwenda. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni maana ni yaqadatan, akiwa Mtume yuko macho tena akiwa na roho yake, ndipo Mwenyezi Mungu kusema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye kwamba asra biabdihi laylan min almasjid alharam. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kwamba alibara biabdihi, Mwenyezi Mungu akusema subhana alladhi asra biruhihi, subhana alladhi asra biabdihi. Walabdu huna huwa aljasadu waruhu ma'an, mja wake, hakusema roho yake, mja wake na maana yeye na roho yake na kila kitu chake. Kwa hiyo alipelekwa mzima mzima. Hoja ya tatu ni kwamba waliweza viumbe wadogo sana ambao Mwenyezi Mungu kawaumba kufanya maajabu makubwa. Mfano wake Suleiman. Walisulaimana ar-rih ghuduha shahrun wa rawahuha shahr Sayyidina Suleiman alikuwa na upepo anauamrisha mahala pa kwenda mwezi mzima, yeye anakwenda kwa dakika moja tu anarudi. Anachukuliwa na upepo anakwenda kisha anarudi, anauamrisha anavyotaka. Tena yeye Suleiman kafanya maajabu zaidi ya hayo tena, kakaa na mawaziri wake kaambia, ayyuhal malau ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kitu chake kiti kabla ya wao kuja hapa? Watu wako Palestina, wako Yaman, wao wako Palestina, anakihitajia kiti chake, kiti cha Balqis. Akasimama mmoja akamwambia Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakileta kiti kabla hujasimama katika mahakama yako. Suleiman akatikisa kichwa akasema, wewe unachelewa. Akasimama mwingine, waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakileta kabla ya jicho baada ya kufunguka, yani kupepesa tu kiti nitakichukua Yemen kilete Palestina. Suleimani akifumbua jicho anakiona kiti tayari kimeshaletwa kutoka Yemen kiko Palestina. Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur waman shakara fa innama yashkuru li nafsi. Suleiman kakiona kiti kimekuja biaqalla min tarafati aini. Kwa hiyo kama wameweza viumbe kama hawa kufanya vitu kama hivi, vipi Mwenyezi Mungu asiweze kumpeleka mja wake wakati mchache mno akamleta katika ardhi hii kama anavyopenda mwenyewe? Kisha subhana alladhi asra bi'abdihi laylan nakira, hakusema al-lail, kasema lailan, kuonesha kwamba ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya usiku alichukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika usiku huo huo. Anasema usriya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa urija wa ada ila makanihi wa lam yazal firashuhu dafia, kapelekwa Mtume akarudi, halijaacha godoro lake alikuwa kalalia kuwa moto. Manake pale mahala unapokaa mtu sana au unapolala, ukiondoka muda mchache utaona kuna joto la mwili wako, baada muda mchache inapotea. Sasa Mtume ujoto wake ule kauacha, akirudi bado uko moto moto vile vile, kwa kuwa karudi katika wakati mwepesi mno. Subhanallah, ilikuwa ni haditha, lakini kama ni khariqa alada, ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yajibu an nu'mina bihi, lazim tuamini, kwa sababu ni miujiza kaifanya Mola wetu Azza wa Jal kumfanyia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inapokewa kutoka kwa Abi Huraira anasema jaa Jibrailu wa Mikailu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Jibril na Mikail walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad, wahtamaluhu, wakambeba wakamchukua wakampeleka mpaka katika biri Zamzam. Akamwambia Mikail, ya Mikailu itini bitistin min almai kaima ughassilu qalba Muhammad. E Mikail, letee kitasa cha maji ni utoe moyo wa Muhammad ni ukoshe. Mtume amefanyia operation hapa kwa mara nyingine. Kwa sababu gani amefanyia operation hii? Kwa sababu anakwenda katika ulimwengu mwingine. Ndio wale wanaokwenda katika space wanaiga, wanachukua maoxygen, wanakaa kwa muda kwanza, unakwenda checking mpaka uonekane wewe uko smart kwenda kule, sio unakwenda mgonjwa mgonjwa unakufa kule. Sasa Mtume anafanyia operation, anakoshwa mwili wake, anaandaliwa kwa sababu anakwenda ila ma fawqa sidratil muntaha. Angalia wazungu walivyokuwa wanaiga kila kitu kutoka katika Qur'anul Karim. Wanakaa, angalia kina Gagarin wale walikaa kwa muda kwanza ulimwenguni, wakachukua na oxygen kutoka hapa wakaenda na wakafanikiwa. Mtume saa salam kafanyiwa vipi? Au katika skuli hizi Waingereza au wazungu wanafundisha, kuna skuli, kuna rihlatun dirasia inafanywa kwa Kiingereza wanaita nini? Tour study, yani rihlatun dirasia. Unatoka pale skuli unakwenda outside ya skuli, ni outside activities zile, unakwenda kuona yale unayoyasoma nazarian, baada ya kuangalia kule theory ilikuwa ni nazarian, sasa unakwenda practically unayaona hasa Kama unakwenda airport unaona uwanja wa ndege, ndege zinaposhuka zinapopaa, hewa ile namna unaona, maana yale mambo yote nje ya yale masomo ya ndani. Sasa Mtume anakwenda katika rihlatun darasiya, anatoka katika ulimwengu huu anakwenda kuona kila kitu kwa mwenyewe macho yake. Laisa alkhabar kaliyan, wanasema kuambiwa sio kama kuona. Kwa hiyo Mtume kaenda kuona, kisha anakuja kutupasha sisi habari. Leta kitasa cha maji, moyo ukatolewa ukakoshwa, kaondolewa zile hikdi zikatolewa, zile ghilli zikatolewa, uchafu uchafu wote ukatolewa, ikakoshwa. Kisha akamwambia lete tena maji, kakoshwa tena na tena. Baadaye anasema fa amlatu, kikajazwa kifua chake hilman wa ilman wa islaman wa yaqinan, ukajaa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mchache, thumma utiya bilburaq, akaletwa mnyama anaitwa Buraq. Walburaqu kalimatun mushtaqatun min albarq. Mwenyezi Mungu anasema waradun wa barq. Barqu manake ile radi inayopiga na ule umeme mkali. Sasa ile ina travel manake faster kuliko sauti. Ukienda kwa wanachuoni wale wa kimia na fizia, watakuelewesha namna ya sauti na mwangaza ipi inayosafiri haraka zaidi. Utakuta kwamba yule mwangaza unasafiri kuliko sauti kwa zaidi ya mita 300,000 kwa sekandi moja tu inakwenda. Kwa hiyo mnyama wa Mtume alikuwa anampeleka alikuwa anaitwa Buraq, kana kwamba ni barqi katika usafiri wake. Wanamsifu wanachuoni wa Yesu, wanasema kana yadau hafiratahu fi muntaha basari, pale anapopaona macho yake anaona mbali, ndipo anapoweka mguu wake katika ile spidi kali yake. Kwa hiyo bwana Mtume anachukua mnyama barqun katika safari yake kama mwangaza. Mwangaza wa jua unakata masafa 92 million mile. Kwa sababu hii unayakata kwa muda wa dakika 8 labda na sekunde 9 tumeshafika. 92 milioni 873,000 mile kutoka katika jua mpaka katika ardhi. Sasa Mtume anakwenda mbali zaidi ya hapo. Na Mtume kawauliza, atadruna kam masafatan baina as-samai was-samaa, mnajua ni masafa gani kati ya mbingu na mbingu? Katika hadithi anayopokea Abbas ibn Abd al-Muttalib, Mtume akawauliza sahaba akasema la. Mtume akasema bainaha wa baina samain ukhra, baina ya mbingu mpaka nyingine masafatu 500 sana, unaweza kwenda mwendo wa miaka 500 hujafika. Leo Mtume anakwenda biaqalla min tarafati ay, anakwenda ndani ya usiku mchache mno, kisha anarudi. Rihla Buraq yakaja, Mtume akapanda juu ya Buraq, safari ikaanza. Safari hii ndugu zangu Waislamu, ndani yake Mtume lengo kubwa nini? Linuriyahu min ayatina, linuriyahu, ili tupate kumuonyesha huyo Muhammad min ayatina, baadhi tu ya mazito ya mambo yetu na miujiza yetu. Min yufidu tab'id, yani sio yote tulomuonesha, tunamuonyesha baadhi ya yale mazito mazito. Na Mtume kayaona, kaona moto, kaona pepo, kaona kila kilichokuwa Mwenyezi Mungu anataka kumuonesha kakiona. Linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha. Sasa madha raa an-nabii, aliona nini Mtume? Njiani aliwaona watu yazrauna wa yahsuduna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kana. Kaona watu wanalima, wakilima, wanavuna, wakivuna, kila wanachokivuna kinarudi pale pale kama kilivyokuwa mwanzo. Kama hindi akilitoa linamea lingine pale pale, anavuna anatoa lingine pale pale, continuously anapewa tu. Mtume akafurahi akauliza, ma hadha ya Jibril, haya ni mambo gani? Anasema haulai almujahiduna fi sabilillahi min ummatik, hawa ndo mujahidin. Ukisikia mujahidin ndo hawa. Angalia mujahidin wanavyolipwa leo. Jitangaze wewe katika ulimwengu kama mimi ni mujahidin, watu wanaona haya, wanaogopa hasa mtu kuliko mujahidin. Wana mtu fulani namjua yule mujahidina kweli kweli. Mimi simo katika mujahidin. Kwa sababu gani? Tafsiri yake mujahid ni terrorist basi. Mujahid anakuwa gaidi. Kwa hiyo watu mpaka kilima cha mujahidin wanakikimbia sasa hivi. Bwana ustaz fulani mujahidina kweli kweli, bwana nisisikie tena naitwa mujahidina. Mimi siye mujahidin. Angalia malipo yao. Tena wanapokufa Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Mujahidi. Mtume akaendelea na safari. Faraa aqwaman, Bwana Mtume akapita sehemu nyingine akawaona watu turdakhu ruusuhum, vichwa vyao vinapondwa vikipondwa tena na tena, biljibali, kwa mawe, wa kullama rudikhat adat kama kanat, na kila vikipondwa vinarudi upya, vinapondwa tena, vinarudi upya, vinapondwa tena. Hiyo ndo kazi tu, vinaendelea vinapondwa. Mtume akasikitika, akamuuliza, ya Jibril, wa man haula, na hawa ni watu gani? Jibril akasema, haulai qaumun min ummatik kanat ruusuhum tatakasalu ani salawati almaktuba, hawa ndo wavivu wa sala. Sala kwa wao uvivu mkubwa uliokuwa katika vichwa vyao. Muadhini anaposema katika alfajiri, as-salatu khairun minan naum, yeye anasema an-naum khairun minas salah. Yeye anajibizana na muadhini. Muadhini anasema sala ni bora kuliko usingizi. Yeye anasema usingizi ni bora bwana kuliko sala. Anaendelea hapo. Vivu wa kusali. Bwana muadhini anajitahidi, anaichonga sauti yake, as-salatu khairun minan naum, anasema an-naum khairun minas salah. Hivyo hivyo sira'un bainahu wa baina al-muadhdhin hatta al-fajr. Anaamka saa 5 alafu anasema leo bwana imenipita al-fajr. Kumbe kasikia salatu khairun minan naum, lakini alikuwa akijibu an-naum khairun minas salah. Basi anasema hadhihi ru'us kanat tatakasalu an salawati al-mafruḍa. Na wanawake vile vile, mwanamke kila kukicha maadhura, mie maadhura bwana, mbona usali? Mie maadhura, sasa hivi nimeingia katika dauratul yaumia. Haya, akishamaliza dauratul yaumia anasema sasa hivi mimi hamil, siwezi kusali, maadhura vile vile. Amebeba mimba miezi 9, amemaliza kuzaa, mimi mutanafis na nifasi, maadhura. Amemaliza nifasi, anasema ninanyonyesha bado, maadhura. Amaliza kunyonyesha na mimba nyingine, maadhura. Kila kukicha maadhura, sala tasalilini siku ya Kiyama. Kwa hiyo wavivu kama hawa, turdakhu ruusuhum bilhadid wa biljibal, vichwa vinapondwa vinapondwa vikipondwa tena kwa sababu ya uvivu wa kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, thumma raa aqwaman, kisha Mtume akawaona watu tuqradu alsinatuhum bimaqaridin min hadid, ndimi zao zinakatwa kwa makasi ya chuma. Natoka ulimi alafu unakatwa, unarudi upya, unakatwa tena. Akauliza, ya Jibril, waman haula, na hawa akina nani? Jibril akasema, haulai khutabaul fitna, hawa ni wenye kunadi fitna, makhatibu wa fitna, wanachokizungumza wapate kuleta collision tu baina ya watu, watu wafitinike, wazozane basi. Sasa hii inatiwa adabu ndimi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kutuambia komeni na hizi tabia, awaqibuha wahima, mwisho wake mbaya. Ukihubiri uhubiri mazuri, uhubiri islah, la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Zungumzia mambo yaliyokuwa yanaleta manake taalif baina almuslimin, sio furqa na fitna. Tumeendelea na safari, yuko katika Buraq, Buraq anakwenda anakwenda. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam faraa aqwaman, akawaona watu hawa butunuhum kalbuyuti au aljibal, matumbo yao utadhania ni majumba makubwa au majabali. Mtu anaanguka kwa sababu ya ukubwa wa tumbo, yeye tumbo kubwa kuliko kimo chake mwenyewe au umbile lake, anaanguka na kila akianguka sema Rab ya Rab la tuqimi saa, e Mwenyezi Mungu, kiama kije haraka haraka tuondoke. Saidina Muhammad akasema waman haula, na hawa kina nani ewe Jibril? Jibril akasema haulai akalatu riba, hawa ndo walaji wa riba. Ile benki ilikuwa na interest nyingi ndio inayokimbiliwa leo. Hapa ndo tawai hapa, nikiweka dola zangu 2000 baada ya muda mchache tayari zimezaa na kuzaa na kuzaa tena. Kumbe siku ya kiyama utakuwa na tumbo kubwa unaanguka nalo. Alladhina yakuluna riba La yaqumuna illa kama yaqumu man yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Dhambi kubwa mtu kula riba, na riba ni moja katika madhambi saba ambayo Mwenyezi Mtume SAW salam kasema ijtanibu sab'a almubiqat. Mtume kaendelea na safari. Thumma raa aqwaman, kisha akawaona watu baina aidihim lahmun nadijin tayyib wa lahmun khabithun nayy, watu mbele yao kuna nyama nzuri inatoa harufu njema, inanukia, imeiva vizuri, na upande wa pili nyama mbaya mbovu imekuwa imeoza, inatoa wadudu na harufu mbaya. Lakini vituko vya watu walikuwa pale, walikuwa naacha nyama inaonukia, wanakula inayonuka. Nyama iliyoiva wanakula iliyokuwa imeoza, nyama nzuri wanakula iliyokuwa mbaya, tena wanakula akla lamma. Mtume akauliza, waman haula, na hawa vipi ewe Jibril? Jibril akasema, haulai qaumun min ummatik, hawa vile vile ni watu katika umma wako. Mwanamme alokuwa na mkewe wa halali nyumbani anamwacha usiku kucha, anatoka anakwenda kulala kwa mwanamke hawara wake, kimada chake, analala huko mpaka kukicha, baadaye anarudi nyumbani. Na mwanamme naye akamwacha mumewe akamwaga. Leo kuna night shift leo mpaka kesho Anakwenda analala kwa mwanamume mpaka kesho anarudi. Hali hii inaendelea, mwanamume na mwanamke, haijulikani nani anamshinda mwenzake. Na ndio uchafu uliotawala leo, na wanahusiana hasa hii. Bwana, usikubali kuwa na mume mmoja tu, lazima una wanaume wengine huko. Huyu mwingine kazi yake kudili na uso tu, kununua cosmetics zile za kupamba, duka lake la vipodozi tu. Mwingine mikono tu akupambe dhahabu, mwingine miguu, anagawa mwili wake mzima, huyu wake miguu, huyu wake uso, huyu wake mikono. Na anakuwa encourage nyumbani na wazazi wake, usikubali bwana, hakuna mtu anayeweza kukaa na, lazima uwe na wanaume wawili watatu huko pembeni. Na wanawake ndo walivyo, na wanaume ndivyo tulivyo vile vile. Wengi wetu tunakuwa tuna wanawake wengine nje nje huko, wakazi gani? Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kama utosheki na mmoja au wawili au watatu mpaka wanne, nafasi yako, lakini usifanye zina. Lakini hata hao wake zetu akisikia ukiwaona unazungumza, bwana mume wangu mie kaoa, mwenzake naambia pole sana, pole, mie alhamdulillah mume wangu ana mwanamke pale, lakini pale hajaoa tena. Nashukuru sema alhamdulillah, wewe una msiba mkubwa, mumeo kaoa, alhamdulillah, mie wangu ana mwanamume ana mke pale. Yani hiyo kuwa na mwanamke pia anashukuru, sema alhamdulillah. Asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufa. Bwana, unamwambia niambie, wewe umeolelewa mume mwanamke, mie wangu alhamdulillah pale uchochoroni pale na mwanamke wake sasa hivi miaka 4 lakini hajamuoa, alhamdulillah. Allahu akbar. Sasa Mtume anasema hawa qaumun baina aydihim lahmun nadij, wana nyama nzuri mbele yao, lakini wanaiacha nyama nzuri, wanakula nyama alokuwa ni mbaya. Mtume akaendelea na safari, sallu alayhi. Waraa thawran aziman yakhruju min thuqbin, Mtume akaona gombe kubwa linatoka katika tundu moja, likishachomoka katika tundu ile, yuhawilu an yauda fala yastati, linataka kurudi tena katika tundu ile ile, haliwezi tena gombe lile kurudi tena. Linatoka katika tundu ndogo tu, baadaye anataka kurudi, haliwezi kurudi. Jibrili alipoulizwa na Mtume akasema, haulai qaumun min ummatik yatakallamu ahaduhum bikalimatin adhimatin fayandamu alaiha, mtu atasema neno zito ajute, kwa nini kasema vile, atamani kulifuta, halifutiki tena, ndo lishatoka, shatoka, ndo ushasema tena. Kwa hiyo uangalie na uchague lile la kusema. Mara nyingine unateleza ulimi, bali bora uteleze mguu uvunjike kuliko kuteleza ulimi. Wanasema zillatu lisan aqwa min zillati arrijl, kuteleza kwa mguu basi ni bora kuliko kuteleza kwa ulimi. Mtume akaendelea na safari Rasulullah. Waraa aqwaman yahmiluna alhisma min alhatab, kaona watu wanabeba majabali majabali ya kuni, na kila akibeba juu mzigo wa kuni hawezi kunyanyuka, mkono anavuta katika mzigo mwingine aubandikize juu ya mwingine.
Akasema ya Jibril, wa man haula, na hawa nao vipi? Mzigo huu hauwezi, anabeba mwingine. Anasema hawa ni watu katika ummati Muhammad. Mtu atakuwa ana deni, badala ya kulipa deni lile anaongeza na lengine juu yake, au anachukua hapa deni alafu anachukua deni huko alipe deni lile, basi inakuwa na silsila min ad-duyun. Mata yusaddiduha, atayalipa lini? Fi muntasifi yaumi alqiyama yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akamwona mtu anakoga katika mto wa damu, anakunywa damu, kila kitu chake damu. Akauliza, waman haulai? Akasema haulai akalatu suhuti wal haram, hawa ni watu wanaokula haramu, ni mfano wao kama watu wanaokogea mito ya damu, kila kitu chao kichafu tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake hii akasikia sauti nzuri. Sauti ile ikawa inakuja na upepo, upepo mzuri na baridi baridi nzuri. Kauliza, wama hadha sauti ya Jibril, na sauti hii inazungumzia nini ewe Jibril? Akamwambia, hadha sautul janna, hii ni sauti ya pepo inazungumza, na hii harufu unayoisikia ni harufu ya pepo inanukia. Taqulu aljanna, janna inasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, laqad kathurat ghurafi wa kathurat hariri wa dhahabi wa sundusi wa istabraqi wa kuusi wa lu'lu'i. Ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, vimezidi vyumba vyangu, nguo za dhahabu, za hariri, za zabarjad, za masi, akwasi, asali, khamri, labani, mai, akwabi. Ya Rabbi, vitu hivi vyote viko tayari. Fatini bima waadtani, nipe ya Rabbi kile ulichoniahidi kwamba watakuja kuishi huku watu wazuri, wako wapi? Niletee ya Rabbi wale ulioniahidi. Pepo inalia inawataka watu wema. Mwenyezi Mungu akainadia akaambia, ewe pepo, ismain, tulia tulia. Yadkhulu fil janna kullu mu'minin wa mu'mina wa muslimin wa muslima la yushriku billah, watakuja kuingia huko kila Muislamu wa kike na wa kiume, muumini wa kike na wa kiume, waliokuwa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aradhiti, je, umekubali, umeridhika? Pepo ikasema naam, bala ya Rab, nimekubali, nimeridhika. Mtume akaendelea na safari. Wasamia sautan munkaran wa raihatan khabithatan, Mtume akasikia na sauti mbaya na harufu chafu mbaya. Akauliza, ya Jibril, sasa hivi tumesikia sauti nzuri na harufu njema, mbona sasa hivi harufu mbaya na sauti mbaya? Kaambia, hadhihi raihatu jahannam, hii ni harufu ya moto wa jahannam. Wa hadha sautuha, na hiyo sauti ni sauti yake. Taqul, moto unasema, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, lakad kathurat salasili wa aghlali, silsili zimekuwa nyingi na aghlali na machuma, wa hariki na moto wa sairi, na kila kitu kimeshazaa kabisa, kimejaa katika moto wa jahannam. Fatini bima wa'adtani, niletee majabari unaambia watakuja huku waishi. Mwenyezi Mungu anadi aambie moto, ya ayatuha nar, ewe moto, laki wako wataishi huko, kullu kafirin wa kafira wa mushrikin wa mushrika, kila kafir na kafiri wa kike na wa kiume na mushriki wa kike na wa kiume. Aradhiti, umeridhika? Fataqulu na'am, moto unasema ndio nimeridhika. Tumekaendelea na safari, akafika sehemu akapata harufu njema tena, kwa mbali anasikia harufu nzuri. Mtume akauliza, hii harufu inatoka wapi? Akasema harufu hii tambaithu min alqabri mashitati binti Firaun, hii ni harufu inayotoka katika kaburi la msusi wa binti wa Firaun. Mbona badala ya kutoka uvundo na harufu mbaya chini ya kabri, kwa sababu mtu kishaoza kule, inatoka harufu njema? Akaambia naam. Kwani kafanya nini binti huyu? Jibril akampa kisa chake, kaambia alikuwepo Firaun, na Firaun haina maana awe ndo Firauni yule wa Musa. Tulisema kwamba Firauni ni laqab ya muluku Misra. Kila alikuwa anatawala Misri alikuwa anaitwa Firaun. Kila alikuwa anatawala Ethiopia anaitwa Najashi. Alikuwa anatawala katika biladi Roma anaitwa Kaisar. Alikuwa anatawala katika biladi Furs anaitwa Kisra.
Kwa hiyo Firaun ana maana kwamba mmoja katika muluku Misri. Sasa alipokuwa huyu Firauni vile vile akijiita Rabbun, yeye ni bwana wa wote wale watu pale. Msusi alikuwa akimsuka mtoto wake. Siku moja shanuo likaanguka. Lipoanguka shanuo lile, binti yule alikuwa akimsuka akaliokota kwa kusema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni kaangamia. Mtoto wa kike anajua babake ndo bwana, ndo Mungu, lakini anamsikia msusi wake anasema kuna Mungu mwingine na babake kaangamia. Akasema awalaki rabbun ghairu abi, wewe una Mungu asiyekuwa baba yangu? Kaambia naam. Rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki llah, Mwenyezi Mungu ndio Mungu wetu sote. Akanyanyuka haraka akamwambia babake. Babake akamwambia rudi katika dini yetu, akasema abadan. Akatayarishiwa sufuria ndani muna mafuta yanokuwa yanachemka. Akaambiwa mumeo na watoto wako nyote mtaingia katika sufuria lile kama hamtorudi nyuma katika dini hiyo. Wakasema si tuko radhi utuue, lakini tunakuomba kitu kimoja, ukituua tuzike sisi katika kabri moja sote, family nzima. Hamtaki kurudi? Haturudi sisi, tumeshaonja halawatal iman, utamu wa iman. Basi akaingia mmoja mmoja katika sufuria ile. Akaingia baba, wakaingia watoto, akaingia mama. Mama akataraddad kwa sababu mgongoni mwake kuna mtoto mchanga radhi, bado ananyonya. Ma dhambu tifl, kafanya nini mtoto huyu mpaka aunguzwe ndani ya mafuta ya moto? Lakini mama akaona mimi nirudi nyuma nimwokoe mtoto. Mtoto akapiga breki akamwambia mama, ya umma qii wala taqaasi, ingia katika sufuria jichome ndani yake wala usirudi nyuma, innaki ala haqqin, uko katika haq. Walhaqu qawiyun li'annahu ismun min asma'illah, na haki ni nzito, ina nguvu kwa sababu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitwa Alhaqu, na haki wakati wote inakuwa strong kuliko kitu chochote kingine, kwa sababu ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaingia ndani. Baada ya pale nini kitafanyika? Mwenyezi Mungu mwenyewe tu. Sayyidina Ibrahim alipoingizwa katika moto alitoa oda tu, sema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Basi moto wa dunia nzima siku hiyo haukuunguza, walopika hawakuivisha, kwa sababu uliitikia amri ya Mwenyezi Mungu, ukadhania kwamba ni mioto yote ya ulimwenguni iwe baridi kwa siku ile. Kwa hiyo wewe ingia, hakuna kitu kinafanya kwa ajili ya mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atoe green light. Kaingia mama, wakatolewa wakatiwa katika kabri. Kaburi lile badala ya kunuka mifupa ile ikawa inanukia mpaka Mtume kasikia harufu ile njema. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika safari hii akakuta mahala kuna gogo au mti, kila anayepita katika mti ule, mti ule unakamata nguo unaichana. Kila anayepita japo atakwenda kwa mbali na unavutika pale, inachanwa nguo yake. Akauliza, na hii ni mfano gani? Akasema, haulai quta'i turuq, hawa ni wakata njia katika ummati Muhammad. Kazi yao kusimama katika vipembe, akamsubiri mtu anapita, akamkamata, akamchomolea kile kilichokuwa chake. Na haya yametawala ulimwengu mzima, kila mahali, mpaka nchi nyingine wameziita kwamba kama mfano Amerika, wenyewe wanasema this is America, America love it or leave it. Kama utaipenda ipende, hutaki utoke. Yani uharamia wa kila aina umejaa. Na vile vile nchi nyingine zilizokuwa zinasema zinatakadam, lakini zinatakadam katika uharamia na ujambazi. Robbery ni kitu cha kawaida, watu wana rob mabenki, wanaiba na kila kitu, wanakaa njiani, mtu mwenyewe anatoka, anamkamata ngeta, anamchukua, anamtoa, na kama huna pesa unapigwa vile vile. We mzee utatembeaje bila kitu mfukoni jamani? Kwa lazima anakupiga. Wengine wanaingia ndani ya majumba ya watu, wanavunja, wanaiba, baadaye wanakuachia senti kidogo, eti utaamkia na chai na watoto kesho asubuhi. Kama mna huruma na watoto wangu, kwa nini mnakuja kuniibia? Hii ni qati'u tariq ambayo ni hiraba wanaifanya ummati Muhammad, ni dhambi kubwa. Mfano Mtume sala salam kaonesha katika Lailatul Isra, Sayyiduna Muhammad akafika katika Baitul Maqdis katika safari ndefu. Alipoingia tu katika Baitul Maqdis, nazala min buraqihi wa rabata Jibrailu alburaqa bihajarin bijanibi almasjid. Akaja katika upande wa msikiti akatoboa jiwe Jibril, akamfunga buraki wake.
Na hapa kuna darsi. Kwani Jibrili anamfunga buraki asikimbie? Ina maana buraki atakimbia? Kama wanyama wetu kwamba lazima tuwafunge, bila hivyo anakwenda. Yule buraki ni malaika, ni moja katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa naye atakimbia? La, ni funzo nafundishwa wewe kwamba qayyid watawakkal, funga kisha utawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alipita mmoja katika watu wakati wa Mtume, akaingia msikitini, ngamia wake akamwacha na randa hapo nje, akasema tawakkaltu ala Allah, nimetegemea kwa Mungu, ngamia wangu huyu namwacha bila kumfunga. Akitoka msikitini ngamia hayupo, sema Mungu, nimekuachia wewe ngamia wangu, mbona simuoni? Kaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia usifanye, qayyid wa tawakkal, funga ngamia kisha useme tawakkaltu ala Allah. Kwa hiyo ukitoka nyumbani tia na kufuli na kufuli mbili, baadaye useme Mungu nakuachia nyumba yangu. Sio naacha milango wazi unasema tawakkaltu ala Allah. Mvuta unga ataingia atakuibia mpaka chupi za mke wako. Kwa sababu wewe hukuchukua asbabu tawakkul. Tawakkal kwa kuwa unaweka sababu kwanza, baadaye unatawakkal kwa Allah subhana. Sasa Jibril anamfunga anatuonesha sisi ummati Muhammad tuishi vipi. Basi akaingia ndani ya msikiti kukaadhiniwa. Baada ya adhan kukajaa, ikawa naingia watu afwajan. Sayyiduna Muhammad akaoneshwa na Jibril, kaambia unaona hawa, ma ba'atha Allahu nabiyan wala rasulan illa wa huwa fi hadha almasjid. Kila mtume au nabii aloletwa na Mwenyezi Mungu yumo ndani sasa hivi msikitini. Na hawa wote leo tunafanyia hafla kuonesha wakati wao wote umepita, sasa hivi wana hand over kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana baada ya kukimiwa sala akaletwa mbele ya mihrab akasalisha yeye. Allahu akbar! Bwana Mtume akawasalisha kutoka Adam mpaka Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Fasalla bihim an-nabiyyu imaman, Bwana Mtume akawasalisha. Baada ya kusalisha ikawa introduction sasa, taaruf baina al-anbiya, ana Adam, ana Nuh, ana Ibrahim, ana man, ana, mpaka Mtume akafika naye akajiintroduce mbele ya manabii na ndugu zake wote. Jibril akasema tayari bihadha, kwa hii introduction yake Muhammad, kwa ufasaha wake na alivyojieleza, basi ghalabakum Muhammad, kakushindeni kwa introduction yake. Baadaye kaletewa kinywaji. Kinywaji ni pombe na maziwa. Pombe tukisema hatukusudii kasrolaga au nini usafiri, la, pombe yenyewe ipo mpaka peponi. Na pombe kule ni ambayo kwamba haileweshi, ni pombe makhtum, ni pombe ambayo ni halali, sio pombe hii au watu wanakunywa wanakosa adabu. La, Bwana Mtume akaletewa pombe na laban. Mtume akachagua akasema nataka laban, kama maziwa. Baadaye sasa anachukua ile bitaqatu da'wa. Safari hii ukiitizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho unaikuta ni rihlatu khair. Man alladhi qaddama ad-da'wa, nani aloleta alopeleka invitation? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anaalika, ndo mwalikaji. Bila shaka ukipata barua kutoka kwa mtu fulani unamuona kidogo mkubwa mkubwa hivi, unajiona na wewe una makanun fil mujtama. Ah, fulani kanialika mimi, fulani kwa cheo chake alivyo, unajihisi na wewe angalau umeonekana. Sasa aloalika hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alladhi qaddama bitaqata ad-da'wa, nani aloleta invitation card? Ni Jibril. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, na alopelekea walishi Muhammad, mwalikaji Allah, mwalikaji mwenyewe alopeleka ujumbe Jibril, mwalikwa Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume sala salam akimaliza akaletewa Mi'raj. Na Mi'raj ni ibaratin an sullam laha mirqatun min adh-dhahabi wal-fidda wa kullu naw'in min anwa'i al-ma'din. Ikaletwa ngazi na kila aina ya ngazi na madini, dhahabu, zabarjadi, lulu, ilmasi, imejaa uzuri wa aina yake. Mtume akaanza kuitumia Mi'raj, akapanda Mtume mpaka akafika katika samail ula, wastaftaha wafutiha lahu, akafungua Mtume, ikaulizwa mani tariq, kasema Jibril. Man ma'ahu, kasema Muhammad. Aw qad bu'itha, kasema naam. Kaambia marhaban bilibni salih wa bin nabii salih, karibu mtume mwema. Akifungua tu katika mbingu ya kwanza akamwona Nabii Adam. Adam akamwambia marhaban, karibu alibnu salih, ewe mtoto mwema, wa binabii salih, karibu mtume mwema. Hii ni neema ya majiu jaa.
Bwana Mtume akapewa tarhibi katika samai alula, thumma urija bihi ila samai thania, akafika katika mbingu ya pili. Mbingu ya pili akamwona Ibna Ikhala, au Ibna Ikhala alikuwa ni Sayyiduna Isa pamoja na Yahya ibn Zakaria alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Akasema Mtume, nimewaona wamefanana mno Isa na Yahya. Wakamwambia marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa binabii salih, na wewe ndugu ni mtume mwema, karibu sana. Wakamkiana pale, bwana mtume akapelekwa katika mbingu ya tatu, akasema fa idha bi Yusuf ibn Yaqub wa qad a'tahu Allahu shatra al-jamal, nikamwona Yusuf mwana wa Yaqub, na Yusuf nilivyomuona, mtume anasema Mungu amempa kipande cha uzuri. Yani Yusuf alikuwa mzuri wa sura, handsome tunasema. Na ukiwa mzuri wa sura ni mtihani mkubwa. Shehe wetu Rashid mara nyingi anasema ukiwa mzuri wa sura mtihani, ukiwa mbaya wa sura mtihani, ukiwa maskini ni mtihani, ukiwa tajiri ni mtihani, ukiwa na siha mtihani, ukiwa na maradhi ni mtihani, ukiwa na mke ni mtihani, ukikosa mke ndo mtihani zaidi, sababu waliokuwa hawana wake ni sawa sana watu wanakwenda uchi. Wengine wanasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa hiyo ikiwa huna mke unakwenda uchi, hujavaa nguo. Rafiki yangu mmoja kanaambia, na kama una mke mmoja ni sawa sawa na kuvaa shati bila suruali au suruali bila shati. Lakini hii sio sahihi. Watu unatakikana kuoa kwa mabadi, sio kuoa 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 bila mipango yote. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama akafika katika samai thalitha, katika mbingu ya tatu, kamwona Yusuf ibn Yaqub amepewa shatrul gamal, uzuri ambao ulitoa kisa katika suratu Yusuf. Warawadathu allati huwa fi baitiha, alimtongoza bibi mmoja mrembo mzuri kama alivyokuwa mzuri Yusuf, akamtaka kwa mapenzi, lakini Yusuf akasema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu dhalimun, siwezi mimi kufanya matendo kama hayo, matendo machafu mno, na Mwenyezi Mungu hawafaulishi wenye kufanya dhulma. Zina ni dhulma, na nikizini mimi nitakuwa nimekosa, nimeingia kabisa katika dhambi kubwa. Yusuf akakataa, akamvuta kwa nguvu mwanamke mpaka akamchania nguo, lakini Yusuf bado akakataa. Vijana wa siku hizi wakisikia habari hizi wanauma vidole, wanasema yaani ingekuwa mimi pale. Mwanamke ni imraatul aziz, mwanamke wa waziri, mrembo, kila aina uzuri anao. Yusuf anakamatwa, anasema hataki, maadha Allah, bora ningekuwa mimi. Abada. Mtume anasema kuna kivuli cha watu saba siku ya Kiyama. Mmoja ni mtu alioitwa na mwanamke mrembo akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siwezi kufanya machafu. Sio naogopa kuugua ukimwi, la, namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema haya unakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Vijana, hiyo ni challenge. Kesho ukishaitwa pale na Laila, ukimuona tukajipamba mdomo mwekundu kama kaumatomato, akikwambia njoo ansa mwangu, mwambie inni akhafu Allah. Na mimi na challenge kijana yoyote wa karne hii ya 21 kama anaweza kusema haya. Ndoto kubwa. Atasema bwana, wewe ukipewa ukikataa utakuja omba usipewe. Na maneno mabaya sana wanasema. Vijana, acheni uasharati, tuingie katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake cha arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf akapita, Mtume akapita mpaka katika mbingu ya nne. Alipofika katika mbingu ya nne akamwona Sayyiduna Idris, wa qad rafa'ahu Allahu makanan aliya, Mwenyezi Mungu amempalia makanan rafia kabisa. Yuko pale Idris katulia, kaambia marhaban bil akhi salih wa bin nabii salih. Akapanda bwana mtume katika mbingu ya tano pale akamwona Nabii Harun, kapanda mbingu ya sita kamwona Nabii Musa, na mbingu ya saba akamwona Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mtume akakamilisha mbingu saba zote, mbingu ziko saba. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Sayyidina Ibrahim akamkiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo babu yake wa mwisho.
Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Huko ndiko anakokomea bwana Mtume. Sasa anakwenda kukutana na jaddu, babu yake kutoka kwa Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kaambia marhaban bilibni salih wa bin nabii salih, karibu Mtume. Mtume akakaribia, wakamkia na Nabii Ibrahim, kisha akaenda mafauqa samawati sab'i, mpaka akapita juu ya mbingu saba, kafika katika sehemu inaitwa Sidratul Muntaha, katika mkunazi unaokomea kitu chochote kinachotoka chini huko. Pale Jibril alayhi salam akamfikisha Mtume. Mtume akasema, nikaona mkunazi, ma raaitu ahsana minha, sijaona mfano wake katika uzuri. Kaanna awraqaha alfila, kaanna awraqaha adhana alfila, utadhani zile manake majani yake ni masikio ya tembo. Mkunazi ambao Mtume mwenyewe kathubutu kusema, anasema ma min khalqin, hakuna kiumbe yoyote min khalqillah, katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, yastatiu an yasifaha, anaweza kuusifu uzuri wake mkunazi hakuna. Sio mkunazi huu wa ulimwenguni ukawa una miba na matope na nini na magamba yake, la, mkunazi wa aina yake umeitwa Sidratul Muntaha wa sidrin makhdud. Peponi kuna mikunazi. Makafiri wakasema basi hakuna maana yoyote kama kuna mikunazi, kutakuwa na miba mitupu. Mtume sala salam akawaambia sio mikunazi hii, sidrin makhdud ay maqtu'a shauka, mikunazi ilokatwa miba yake. Hakuna mikunazi ya miba kule, hakuna dhiki kule. La yasmauna fiha laghwan wala kidhab, hakuna laghwan wala uongo wala upuzi, na chakula chao chote ni kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale akatembezwa sasa katika jannat, akaona mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya khamri, mito ya maji, mito aina aina. Akaona pepo na khazinul janna Radwan alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, farahaba bihi. Akatoka Mtume akatembea katika moto, akaoneshwa, akamwona Maliku hazinun nar, farahaba bihi biduni an yabtasim. Malik akamfanyia tarhibi Mtume bila ya kucheka, akaambia ma min malakin, hakuna malaika yoyote rahaba illa rahaba bi, isipokuwa kanikongowea, kanipokea vizuri, kanipa tarhibi nzuri. Mbona huyu ananiamkia bila hata ya kucheka na hivi na hivi? Man hadha ya Jibril, huyu nani? Jibril kasema hadha malikun khazinun nar lam yabtasim min yawmi khalaqahu Allah walau ibtasama li ahadin labtasama li Muhammad khairi khalqillah. Huyu hajacheka, si makosa yake, hajacheka kuanzia kuumbwa na Mungu. Na kama angechekea mtu angekuchekea wewe, kama hajakuchekea wewe asiye na tamaa mtu yoyote kama atachekewa na Maliku khazinun nar. Mtume sala salam akasema huyo ndo mwisho wa kila kitu. Watu watajibu siku ya Kiyama, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik mwambie Mungu atuue tufe kabisa, tumechoka na adhabu. Basi Malik atakaa zaidi ya miaka 1000 kisha awajibu, awaambie innakum makithun, nyie mnaendelea kuishi hapa. Yani jawabu linakuwa baada ya miaka ndio jibu lake. Alhasil adhabu baada ya adhabu, adhabu la yamutu fiha wala yahya. Basi Malik Mtume akamuona, akaelezea habari yake. Sayyiduna Muhammad alisikia vile vile tatasu za viatu, mtu anakwenda kwa maringo peponi. Akauliza na huyo nani? Akamwambia huyo ni Bilal ibn Rabah al-Habashi. Mtume sallallahu alayhi akasema faza Bilal, Bilal kisha faulu. Bilal namsikia huku mwenyewe yuko huko. Na alipotaka kuposa Bilali alikwenda mmoja katika nyumba za Ansari kwenda kuposa, akaposewa bwana. Ansari aliposikia vile akaenda kwa binti yake akamwambia, inna Bilalan yakhtubuki li nafsi, Bilal anataka kukuoa, unasemaje? Bilali babake kauzwa markiti kwa sababu ya kipande cha mkate tu hawana, wanataka kula. Sasa leo kawa Muislamu anataka kukuoa, vipi? Binti akatikisa kichwa akasema, ya abati aina ana min rajulin min ahli aljanna, mimi nikatae kuolewa na mmoja katika watu wa peponi? Mtume kamsikia huko kabla mwenyewe hajafa, namtaka Bilal.
ibn Rabah al-Habashi awe mume wangu fi dunya wal akhirah. Akamoa mke wake mzuri kabisa wa Kiansar. Siku ya kufa mkewe analia, anasema wa musibata, msiba ulioje! Bilal anamshika anamwambia mke wake, la taquli wa musibata bal quli wa farhata ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa sahba. Usiseme msiba, hamna msiba hapa. Kesho nakutana na marafiki zangu Muhammad, Abu Bakri, Umar na masahaba wengine. Nakwenda kuonana na marafiki, unaniambia msiba, hamna msiba. Hizi dakika 5 hizi tuzikisha basi. Ndio Mwenyezi Mungu na mtume wake anakuwa radhi huko. Ndio Mtume saa salam akasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda kuonana na Mungu na Mungu anapenda kuonana naye. Waman kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kuchukia kufa Mungu pia anachukia kuonana na yeye. Mie bwana naogopa nkifa huko Mungu atakwenda kuniadhibu. Mungu anasema mie nachukia kuja kuonana na mtu kama wewe, jabbar jabari kama wewe. Basi tupende kwenda kuonana na Mungu na Mungu awe na mapenzi na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea huko kote, akaona min ayati rabbihi al-kubra. Baada muda mchache Sayyiduna Jibril akapanda naye ma fawqa sidratil muntaha. Pale pale ikawa ni mwisho wa Jibril kurudi nyuma. Akamwambia, ya Muhammad, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi malaika kila mmoja na sehemu yake ya kufika, kwangu hapa, huko sifiki tena. Mtume akamwambia, ya Jibril, afi hadha almakan yatruku alkhalilu khalila, hapa mahali kweli inampaje mtu moyo rafiki kumwacha rafiki yake? Huko kote tulikuwa pamoja, unaniacha peke yangu hapa, huko nitakwenda na nani? Huku ugenini kabisa. Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammad, amma anta in ihtaraqta in khatawta ihtaraqt, wewe ukipiga step moja tu unapenya unakwenda. Amma ana idha khatawtu ihtaraqtu, lakini mimi nikipiga step moja tunaungua na kuwa majivu majivu kwa power iliyokuwa hapa sasa hivi. Mimi unavyoniona, dhi quwwatin inda dhil arshi makin na 600 janah qad sadda al-ufuq, hizi zote nguvu zangu nilizokuwa nazo, in khatawtu ihtaraqtu wa in khatawta ikhtaraqta, wewe ukipiga hatua unakwenda, mimi nikipiga hatua ninaungua na kuwa majivu. Basi sendi mimi huko huko, Mola wako atajua vya kukupeleka. Mtume sala sallam anasema fa idha bijibrila kalhinthi albali, kamwona Jibril sehemu hii utadhani ni pamba ilotiwa maji. Pamba inakuwa kubwa, ikitia maji inakuwa ndogo. Sasa Jibril kwa nguvu zake zote, lakini pawa ilokuwa pale kawa kama pamba ilotiwa maji, manake imesinyaa, imekuwa mdogo kwa nguvu za pale. Basi akamwona maumbile yake yote yale, ndio ile thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Pale pale akawa karibu zaidi, akawa karibu, akamwona maumbile yake kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Jibril. Ikaja wingu likamchukua mtume akapanda zaidi ya mbingu saba. Sallu ala nabi. Mshairi anasema hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Ahmad Shauqi anamsifu mtume anasema hatta balaghta samaan, wewe mtume ulifika katika sehemu ya mbingu juu kabisa huko, la yutaru laha ala janahin, hapo haparuki kwa ubawa, wala yukhta ala qadami, wala hapendwi kwa stepu za miguu. Hapo alipofika Mtume Muhammad, la yutaru ala janah, hakuna mbawa inayoweza kuruka pale, wala yukhta ala qadami, wala mguu unaoweza kupita pale, hakuna. Lakini mtume wetu Muhammad akafika katika sehemu. Sallu alaihi, ni miujiza mikubwa mno. Jibril mahala ambapo hakufika mtume akafika yeye, akafika tena na tena, akenda akaona nuru kubwa imezagaa katika kila sehemu. Hapo akasikia sarifu al-aqlam, kalamu na karatasi zinaanza kuandika. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasogea mbele kidogo, akaona nuru imetanda katika kila sehemu, akaanguka akasujudu. Aliposujudu akasikia mazungumzo, maamkizi mema, mwenyewe katoa salamu, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah.
Mwenyezi Mungu anampa salamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe mtume mtukufu wa daraja. Ewe juu yako kwa harfu ya khitab. Kaf katika lugha ya Kiarabu ni harfu khitab. Assalamu alaika, herufi ya yule mtu mmoja anayezungumziwa. Lakini mtume lam yakun ananiyan wala hasidan wala haqidan, mtume hakuwa ananiyan. Ananiyan ni lugha kwa Kiingereza anaita selfish, maanake mtu kila kitu kukitaka yeye peke yake tu, asitake na mwingine apate. Na tabia hii wanayo wanawake sana, mume anamtaka yeye awe wake peke yake tu, hataki hata mwenzake wa pili aolewe na hivi. Lakini mtume sasa katika salamu anaambiwa assalamu alaika, amani iwe juu yako wewe mtume. Yeye anasema assalamu alaina ay maashira al-anbiya, sote mitume amani iwe juu yetu. Walam yansana, na mtume hakutusahau sisi, akasema wa ala ibadillahi salihin, na amani iwe juu ya waja wote wa Mwenyezi Mungu wema, wote wanaosema subhana rabbiyal a'la, Mwenyezi Mungu wape salamu zao. Mtume katupelekea salamu mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Huyo ndo mtume, ndo true picture ya Mtume Muhammad. Utakuta kuna vitabu vinavuruga maksudi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Secret of the Quran, eti siri za Quran. Kama mnakipata kisomeni. Secret ya Quran, utaona cover yake kuna msahafu alafu kuna tasbihi juu, utafikiria kinazungumzia mambo mazuri, lakini ndani yake anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani na dini ya Kiislamu. Na kimetungwa hiki baada ya September 11 tu, wametunga kitabu mahsus Secret ya Qur'ani, maana yake kutukana Uislamu na kumtukana Rasulul Islam. Ndani yake wametaja vitu ambavyo utajua watu hawa ni majahil, la yaarifuna anil islami shay'a, lakini kwa malengo tu. Lakini sisi tunawaambia mathaluhum wa mathalil islam, mfano wao na mfano wa Uislamu, kamathali nakhla, ni kama mfano wa tende. Hii tende habatat alaiha ba'udha, kaja mbu na vishindo vyake vyote akatua juu ya tende. Falamma aradat an tatira, mbu alipotaka kuruka katika tende ile akasema, ayatuha nakhla, ewe tende, istamsiki binafsiki, jizuie vizuri, fa inni ta'iratun anki, mimi sasa hivi ninaruka ninaondoka, usije kwa vishindo vya kuruka kwangu ukaanza kuvunjika vunjika. Eti mbu anaiambia tende, jizuie vizuri, mimi nataka kuruka. Falamma tarat, alipotaka kuruka anambia istamsiki, tende ikamtizama kwa madharau ikamwambia, ayatuha albauda, ewe mbu, wewe una misuli gani ya kunitaabisha mimi? Ayatuha albauda, ewe mbu taabani wewe hali yako. Ma sha'artu biki hina saqatti alayya, mimi sikuhisi kitu ulipoanguka. Fahal ash'uru biki wa anti rahilatun anni, nitahisi kitu wakati unaruka? Sikuhisi wakati wewe umeanguka. Na ukianguka mtu unaanguka na vishindo. Leo unaruka, nitahisi kitu mimi tende. Wao hawawezi kutia matope dini ya Uislamu. Wakitaka kutia matope mbingu watajirushia matope katika nyuso zao. Watabqa samau hiya samaa dhahikata sinni basamata almuhayya. Wametafuta zile aya ambazo zinaweza kuwatia shaka Waislamu. Kuna aya moja Mtume anaambiwa ukiwa katika shaka, kama katumia Mwenyezi Mungu idha au ini shartiya, ikiwa uko katika shaka kwa haya tunayokushushia, basi waulize wanaosoma vitabu kabla yako wewe Muhammad. Sasa ukaona ukasema, mnaona Muhammad alikuwa na shaka na yale anayoteremshiwa na Mola wake. Sasa ukiwauliza nini maana ya ini shartiya au idha shartiya katika Qur'ani, mtu mwingine anaweza kuchanganyika, hajui kati ya idha na ini shartiya. Idha inakuja saa nyingine kwa idha fijaiya, idha ya ghafla ya surprise, fa idha hum qiyamun yanzurun. Idha inatumika wakitaamaka watu wako mbele ya Mungu wanatizama, imetumika idha. Idha inaweza kuwa dharfu lima yastaqbilu min az-zaman, idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi. Sasa idha inakuwa na mambo mengi. Idha inaweza kuwa idha shartiya, idha ya sharti.
Na in vile vile inakuwa in shartia na hivi. Sasa in ya hapo Mwenyezi Mungu kaleta ile ihtimal alwuqu wa iftirad alwuqu, kitu ambacho mtu anaweza kusema ikiwa utakuwa na shaka, usiwe na shaka, fanya kitu fulani. Sasa hii inaitwa ihtimal alwuqu, yani kama utakuwa na shaka, huwi na shaka, haina maana kwamba tumekwambia una shaka. Eh bwana, hii ni nguo yako. Sasa ukiwa na shaka, ikiwa huna, mpelekee mtu fulani. Haina maana kwamba wewe una shaka. Mimi nasema ile ihtimal alwuqu wa iftirad alwuqu, ihtimala kwamba jambo hili labda linaweza kutokea au lisitokee. Sasa mimi nakupa njia moja kwa moja. Basi hawa watu wanatia matope tu bila ya kuwa na ilmu yoyote katika kitabu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia salamu kwa aina yake. Unajua kwa nini nimekuita hapa Muhammad? Mwenyezi Mungu akamuuliza, 50 salawat, chukua sala hizi 50 kasali wewe na umma wako. Baada ya mazungumzo marefu Mtume akachukua 50 salawat, akashuka Ibrahim, hajamwambia kitu. Musa akamwambia, madha sanaa rabbuk, Mola wako kakupa nini? Akamwambia, laqad farada alayya 50 salawatin fi kulli yawmin wa layla, Mungu kasema nikazisali sala 50 kila siku na usiku. Musa akasema, irji ila rabbika was'alhu at-takhfifa lianna ummataka la tutiqu dhalik. Muhammad, umma wako ni dhaifu mno wa kusali sala 50. Rudi kwa Mola wako, muombe takhfif akupunguzie angalau azibakishe moja au mbili. Toka 50 mpaka moja. Akarudi kwa Mola wake akamwambia, ya Rabbi nipunguzie. Mwenyezi Mungu akamwondolea 5. Akarudi Musa akamwambia, rudi tena, ya Rabbi nipunguzie. Mungu ndio 5. Musa akasema bado rudi Muhammad. Akawa anarudi baina ya Musa na Mwenyezi Mungu mpaka zikabaki sala 5. Musa akasema rudi Muhammad, hizo ni nyingi. Bani Israil mimi nilipewa maagizo, sala nilizopewa ni chache zaidi ya hiyo, na ni watu walikuwa na nguvu na hawakuweza kuzisali. Rudi kwa Mola wako, omba takhfif. Mtume akasema laqad raja'tu rabbi hatta stahyaitu an arji'a ilayhi. Sasa hivi tena naona haya kurudi kwa Mungu tena mara ya ngapi sasa hivi narudi? Na angalia Mtume Muhammad alikuwa na haya, alhayau shu'batun min aliman. Anasema idha lam tastahi fasna ma shi'ta, kama una haya fanya unavyopenda. Sasa mwenye haya anafaidi mno katika ulimwengu, kwa sababu anaweza sema chochote na lolote mahala popote na siku yoyote, haogopi kitu chochote, hana haya ya kusema kitu. Anaweza taja tu mambo ambayo ni aibu, mtu huwezi hata kuyasikia, yeye akasema tu na ukamuona bwana anajiproud kwa sababu kusema neno lile, sababu hana haya, qillatul haya. Mtu ungesema la, naona haya kurudi kwa Mola wangu. Walipokuwa anazungumza Mwenyezi Mungu akamnadia, ya Musa wa ya Muhammad, ma yubaddalu alqawlu ladai, hakubadilishwi jambo hapo. Hizo 50 ukipiga piga hesabu zako utakuta 5 hizo hizo zinakuja 50. Kwa hiyo 5 mara 5 unapata 10 10. Nenda Muhammad kasali wewe na umma wako pale pale, nambari ndio ile ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka, katumia mi'raji yake ile ile mpaka Baitul Maqdis, aina alburaq, kipando chake kiko, akapanda akarudi zake Makka. Alipokuwa njiani akakuta msafara. Watu wa Makka walikuwa na tabia ya kwenda Sham kwa ajili ya biashara, na ndio huko walikokwenda Mtume, lakini wao walikuwa wakienda mwezi wakirudi mwezi. Safari hii ilikuwa nzito mno. Sayyiduna Muhammad akauona msafara unarudi kutoka Middle East unakuja zake Makka, akaona ngamia maaha ghararatani, mwenye doa jeupe na jeusi. Ngamia huyu alikuwa anafukuzana na wenzake katika msafara ule, akavunjika mguu. Alipovunjika mguu, Mtume anashuhudia vile vitu vyote. Baada ya akawapita spidi na buraki wake, akafika zake Makka. Alipofika tu Mtume akakaa katika Kaaba, anatasawar, nitumie falsafa gani kuwaeleza watu wangu juu ya kituko cha hadithatul Mi'raj, niwe na ufasaha gani waniamini kina Abu Jahal. Mtume amekaa na tasawar, mara akapita shaitan Abu Jahal laanatullahi alayhi. Alipomwona Mtume yuko vile, akamwambia ya Muhammad, haya, hal min jadid, leo una habari mpya yoyote? Sababu ukikaa hivyo peke yako, mara utatuambia umepewa wahi, mara utatuambia hivi, hebu tupe, una habari zote mpya? Mtume akasema naam, zipo habari mpya. Haya, habari za leo vipi? Akasema usritu lailata, nimepelekwa usiku.
Wapi umepelekwa? Min albaiti alharami ila baiti almaqdis. Nimeondoka hapa Makka nimekwenda zangu Baitul Maqdis Ilia. Abu Jahali akakunja uso akasema, thumma asbahta baina azharina, kisha umepambaukiwa hapa, yani umeondoka usiku, asubuhi leo umekuja hapa. Akaambia ndio. Abu Jahali akataka mtu mwingine asisikie, asije akamwambia siri ya safari ya sababu mtume hajasafiri kwenda huko, alikuwa anataka kwenda huko katika sehemu hizo apate kujua manake masafa yake alivyokuwa. Abu Jahali akasema, subiri, nataka niwaarifu watu wote wa hapa Makka, utawaambia kama ulivyoniambia? Akaambia ndio, nitawapa habari kama nilivyokupa habari wewe. Basi wakapigiwa makelele, watu wakajitokeza. Abu Jahal asema, mfuateni Abu Bakr Siddiq, yeye ndo kila analoambiwa na huyu mtu sadaqta, kila anachoambiwa sabta, hakuna objection yoyote. Mwambieni njoo hapa msikize rafiki yako huyu, leo ametoa kali kuliko zote. Basi wakakusanyika watu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri ameitwa haraka vipi? Anasema unaitwa kule, njoo msikilize jamaa yako. Anasema kapelekwa usiku leo kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kisha kapambaukiwa nchini kwetu. Akaambia Abu Bakri, in kana qala dhalika faqad sadaqa Rasulullah. Abu Bakri anambia kama kakwambieni hivyo, wallahi kasema ukweli. Innani la usaddiquhu min khabari samaa, mimi namwamini hata kama kaniambia katoka mbinguni. Hajaambiwa hivyo Abu Bakri, katoka mbinguni kaingia leo, mimi nitamwamini. Wale wakasema, ama wewe umerogwa kweli na Muhammad, hebu twende ukamsikilize. Wakamchukua Abu Bakar wakamleta mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuambie Muhammad. Akamwambia nimekwenda usiku nimerudi hapa tena lailan. Lailan katika lugha ya Kiarabu imekuja kwa nakira, subhana alladhi asra biabdihi lailan. Hakusema al-lail kwa kuwa lailan nakira ile ni minake sehemu ndogo tu ya usiku, sio usiku mzima, haukukamilika usiku. Lailan binakira kwa kuwa ulikuwa ni nusu au ni kipande, ni sehemu tu katika usiku. Mtume akawaeleza, wakamuuliza Muhammad, sisi uko mbinguni unakotuambia kwamba umekwenda, sisi hatujafika mbinguni, hatukujui. Kwa hiyo hatutaki kujua habari za mbinguni. Sisi tunakokujua huko ulikokwenda Baitul Maqdis, hebu tusifie msikiti uko vipi. Na Mtume hakwenda kuangalia msikiti uko vipi aje wasifie watu. Wewe ukienda mahali intention yako kwamba mie nakwenda kwa lengo la biashara, nakwenda kwa ibada, huendi kwa sababu uende ukaangalie iko vipi uje usimlie watu, sio lengo lake. Na ilikuwa usiku Mtume kenda, wakati ule hakuna mataa kama hivi kila mahali, manake Mtume kenda katika wakati ambao niko ni ngumu mtu kueleza, nilikuwa nikaona hiki nikaona hiki, milango yake kadha, madirisha yake kadha. Basi la ikawa suala zito kwa bwana Mtume, lakini Mtume alikuwa abqari, alikuwa genius, akaanza kusifu msikiti uko hivi, kutoka katika jiwe ambalo tumemfunga buraki wetu mpaka msikiti ni masafa kadha, na madirisha yake hivi. Anasema hata ikhtalata alayya, nikawa ninawasifia mpaka ikachanganyika zile sifa, nikawa nimekwama, siwezi kuelezea nyingine zaidi ya pale. Anasema farafaa Allahu ilayya albayt, Mwenyezi Mungu akaurufaisha msikiti akaniletea kama vile jihazi television. Fa akhadha yasifuhu, akawa Mtume anausifu msikiti huo baban baban, mlango baada mlango, wanafidhatan nafidhatan, na dirisha baada ya dirisha, wa shurfatan shurfa, na korido baada ya korido, mpaka akamaliza. Walipomaliza wakasema alwasfu sadiqun lakinna alwasifa kadhab, sifa zote ni kweli, lakini mwenye kusifu tu ndo muongo Muhammad. Kweli msikiti uko hivyo, lakini wakasema sisi tuna msafara wetu uko hivyo, tueleze msafara huo utakuja lini na umeuona huo? Akamwambia msafara nimeuona, na kulikuwa na ngamia laha ghararatani inkasarat saqu, ngamia amevunjika mguu na hivi na hivi, huko huko mimi nimewaona, na wao watakuwa hapa siku fulani. Kafiri wale wakawa wanasubiri kwa hamu siku walioitaja Muhammad waje waulize, je, mmevunjikiwa na ngamia wenu mguu? Je, mlikuwa na ngamia mwenye ghararatani weupe na weusi? Ikafika siku alosema Mtume Muhammad, jua linavyoingia tu kwenye magharib, Mara ngamia anaonekana anawasili. Mmoja wao anasema ha hiya shamsu qad gharabat, jamani jua lishazama. Mwingine anasema wa ha hiya naqatu qad aqbalat, haya ngamia huyo kishaingia kama alivyosema Mtume Muhammad. Walipofika wale wakawakimbilia kule kule, eh bwana, tunakuulizeni, mlikuwa na ngamia aliokuwa na weupe na weusi? Ndio huyo hapa. Eti kuna ngamia kavunjika mguu? Ala, nyie nani kawaelezeni habari hizi? Huyu ngamia hapa mpaka tumemfunga ili apate first aid kutoka na kuvunjika kwake. Nani kakupeni habari hizo? Wale wakarudi wameporomoka nyuso zao. Aminini basi. Wakasema wallahi Muhammad kama mchawi kama yeye hatujawahi kuona. Vitu vyote hivi kavijuaje? Faanadu wastakbaru, wakazidi kuwa na kibri. Lakini Miraji Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta hamsa salawat, na Jibrili akamfundisha vipi azisali. Akaanza azuhuri. Wanasema azuhuri ndo sala ya mwanzo kufundishwa Mtume, na ndio maana ikaitwa adhuhur, kwa sababu sema awwalu salatin dhaharat, ni sala ya mwanzo iliyodhihiri ikaitwa adhuhur. Akamuonesha rakaa nne, akamuonesha salatul asr, akamuonesha wasali maghrib, isha na salatul fajri. Akamuuliza hal araft, umeshajua Muhammad? Na we sali sasa, mimi niwe maamuma. Mtume akasali, na hii ni zawadi kubwa kaileta. Atakayegoma kusali kisha ikataa zawadi hii pevu kutoka kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Isra wa Mi'raj. Hiki ni kisa nimekifupisha, vipo vitu vingi ndani yake, lakini hiki kidogo kilichokuwa wanachuoni wa lugha anasema khairul kalami ma qal wa dal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu wa yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.